Al Amnu TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala dina alislam khayra aladyan wa ja'ala nabiyahu Muhammadan sallallahu wa alihi wasallam khayra alanam wa ala alali wal ashab. Amma ba'du. Sifa zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa walimwengu wote, aliyejalia dini hii ya Uislamu kuwa dini bora kuliko dini zote, na pia akamjalia mtume wetu Muhammad sallallahu wa alihi wasallam kuwa mtume bora kuliko mitume wote. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimminikie habibi wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu wa alihi wasallam, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu wote watakaoshikamana na mwenendo wake hadi siku hiyo ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi atujalie miongoni mwa hao. Swali linaulizwa ya kuwa je, Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kufanya umra katika mwezi huyu wa Rajab? Jibu ndiyo au hapana. Bila shaka anakataa Bibi Aisha akisema ya kuwa Mtume alayhi salatu wasalam hakuwahi katika umri wake kufanya umra katika mwezi huyu wa Rajab. Ni upi mwezi ambao Mtume alayhi salatu wasalam alifanya ibada hiyo ya umra? Anatusimulia Mujahid katika hadithi ambayo aliyopokea al-Imamu al-Bukhari wa Imamu Muslim. Qala Mujahid, dakhaltu ana wa Urwatu bnu Zubair, nimeingia mimi na Urwa mtoto wa Zubair. Tulipoingia msikitini tukamkuta sahaba mwema Mtume ameikaa, ambaye ni Abdullah ibn Umar. Fasuil, akawa ameulizwa kam i'tamara Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume katika umri wake alifanya umra mara ngapi? Akajibu kuwa arba'an ihdahunna fi Rajab, aliwahi kufanya umra nne katika umri wake, na moja katika hizo umra zake alizifanya katika mwezi wa nini? Wa Rajab. Yaqulu rawi, anasema mpokezi wa hadithi, kwa kuwa heshima yao ilikuwa ni kubwa sana kwa maswahaba wa Mtume, walikuwa wanaelewa kama Mtume alayhi salatu wassalamu hakuwahi kufanya ibada ya umra isipokuwa katika mwezi wanaofahamu tutakuja kuusikia mbele. Kwa hiyo wakashindwa kumrejeshea sahaba mwema wa Mtume kwa heshima yao ya kuwaheshimu maswahaba wa Mtume. Fasami'na stinana Aisha, kisha katusimulia, nikawa nasikia sauti ya mswaki ya Bibi Aisha akipiga mswaki akiwa yuko chumbani kwake. Nikamwita Urwa, akamwita mama yake, ya umma wa hiya khalatu, alikuwa mama yake mdogo. Akamwambia, ala tasma'ina ma yaqulu Abu Abdirrahman, hivi mama yangu unasikia yale ambayo anayazungumza baba yake na Abdurrahman? Bibi Aisha alikuwa hajasikia maneno hayo akiwa katika chumba chake. Alimuuliza Urwa, ma yaqul, amesema nini? Akasema, yaqulu inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam i'tamara arba'a umratin ihdahunna fi Rajab. Alisema kuwa Mtume, rehma na amani za Allah zimfikie, alifanya umra mara nne katika umri wake, na moja katika hizo umra zake aliitekeleza katika mwezi wa Rajab. Sikiliza jibu la mwanamke mwenye mfano mkubwa, mwanamke mwenye elimu kubwa, mwanamke ambaye aliyeishi katika nyumba ya utume akalelewa malezi yaliyokuwa bora. Hakuna mwanamke mwenye elimu kama yake. Alijibu akasema, yarhamillahu aba Abdirrahman, Mwenyezi Mungu amhurumie na amrehemu baba yake na Abdurrahman. Ma'tamara Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam umratan illa wa huwa shahidun ay hadirun ma'aha, hakuwahi kufanya Mtume ibada ya umra isipokuwa na mimi nikiwa pamoja naye. Maana yake anaashiria kuwa Mtume alayhi salatu wasalam alipofanya ibada ya umra alikuwa pamoja naye, akiishi pamoja naye. Wa ma'tamara fi rajabin qattu, na wala Mtume hakuwahi kufanya ibada ya umra katika mwezi wa Rajabu kamwe. Muttafaqun alayhi, hadithi hii wamewafikiana kwayo Waimamu wawili, al-Imamu al-Bukhari wal-Imamu Muslim. Wazada Muslimun, na pia akazidisha Imam Muslim, wa Ibn Umara yasma'u, na Ibn Umar alikuwa akimsikiliza na akisikia maneno hayo kipindi anajibu Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake. Fama qala la wala na'am, hakusema ndiyo wala hapana. Hii ni dalili akazungumza al-Imamu Nawawi katika sharhi ya hiyo hadithi ndani ya kitabu chake cha Sahihi Muslim, akasema al-Imamu al-Kabir al-Hafidh, Allah amrehemu, anasema ndani ya kitabu hicho ambacho anachozungumzia maneno kama hayo, anasema ya kuwa wa hadha sukutu Ibn Umar ala inkari Aishata yadullu ala annahu ishtabaha alayhi. Bibi Aisha kukaa kimya na Umar kukaa kimya alipojibiwa na nani? Alipojibiwa na Bibi Aisha radhiyallahu anha akakaa kimya. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kuwa mambo yalikuwa yamemchanganya, au alikuwa amesahau, au alizania kuwa Mtume aliwahi kufanya ibada ya umra katika mwezi wa Rajab. Ni upi mwezi ambao Mtume alayhi salatu wasalam alifanya ibada ya umra? Anatusimulia Anas mtoto wa Malik katika hadithi ambayo wamewafikiana kwayo waimamu wawili, hadithi sahihi kabisa, akisema Anas, an Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama qala i'tamara Rasulullah sallallahu alayhi wasallama arba'a umarin kulluhunna fi dhil qa'da illa allati ma'a hajjatihi. Alifanya Mtume rehma na amani za Allah ziwe juu yake umra katika mwezi, alifanya umra nne ndani ya mwezi wa Dhulqaada, na umra zake zote hizo alizifanya ndani ya mwezi wa nini? Wa Dhulqaada. Hii ni dalili ya kuonyesha kuwa Mtume alayhi salatu wasalam hakuwahi kufanya umra katika mwezi wa nini? Wa Rajab, bali alifanya umra katika mwezi wa Dhulqaada, ukiwa ni mwezi katika orodha ya Kiislamu mwezi wa 11. Illa allati maa hajjatihi, isipokuwa ile umra ambayo aliyoifanya pamoja na nini? Na hija yake, ndio aliifanya katika mwezi wa nini? Katika mwezi wa Dhulhijja. Akazungumza al-Imamu Ibn Qayyim rahimahullah akasema, wakadhalika qala Anasun, hivyo ndio kisa alivyosema Anas wa Ibn Abbasin na Ibn Abbasin wa Aisha na Aisha radhiyallahu anhum, Allah awaridhie, kuwa Mtume alayhi salatu wassalamu alifanya ibada ya umra ndani ya mwezi wa Dhulqaada. Wa hadha huwa sawab. Akasema Sheikh akamalizia, na hiyo ndo ukweli na huyo ndo usawa katika masala kama hayo. Ni upi wakati bora katika ibada ya umra? Wakati bora katika ibada ya umra ni ndani ya mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo aliyopokea al-Imamu Muslim min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, miongoni mwa hadithi za sahaba mwema wa Mtume Abdullah ibn Abbas, Allah amridhie yeye pamoja na baba yake. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, al-umratu fi ramadana ta'dilu hijjata, ta'dilu hajjata, umra katika mwezi wa Ramadhani malipo yake ni sawasawa na hija. Kisha katika upokezi mwingine akasema umra katika mwezi wa Ramadhani malipo yake ni sawasawa na hija yangu mimi Mtume. Inaonyesha uzito wa ibada ya umra ndani ya mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Lakini kwa yule ambaye atakayepata wepesi wa kufika katika mji mtukufu wa Makka, au alipata likizo au pakatokea safari akaona hawezi kutoka huko huko isipokuwa kufanya ibada ya umra, bila shaka anafanya ibada ya umra, kwa kuwa ni ibada ambayo haina wakati maalum isipokuwa tu wakati wake bora ni ndani ya mwezi wa nini? Wa Ramadhani, kwa yule ambaye atakayekuwa ameazimia na akapata wepesi wa kufika katika mwezi huyo mtukufu wa nini? Wa Ramadhani, akaitekeleza ibada hiyo ya umra. Na pia Mtume alayhi salatu wasalam alipozungumza katika maneno yake akisema, al-umratu ila al-umra, umra kwa umra nyingine, ibada ya umra kwa umra kwa umra nyingine, kafaratu lima bainahuma, ni mshasha na kivutio cha makosa yanayopatikana katikati ya umra mbili. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akasema, al-umratu hijjatun saghira, umra Ni hija iliyokuwa ndogo, maana yake ni katika vipengele vya nini? Vya hija. Na pia Mtume alayhi salatu wasalam akazungumza katika hadithi ambayo aliyopokea Imam Ahmad na wengineo, akasema dakhalat al-umratu ila al-hajji ila yaumi al-qiyama, inaendelea kuingia ibada ya umra katika ibada ya hija mpaka siku kiyama kitapofanya nini? Kitaposimama. Na pia Allah tabarak wa taala akasema wa atimmu alhajja wal umra, na timizeni hija na pamoja na ibada ya nini? Ya umra. Maana yake ni ibada ambayo imewajibishwa kwa umri wa mwanadamu mara moja tu katika umri wake, kwa yule ambaye atakayekuwa amejaliwa kutekeleza ibada hiyo kubwa ambayo ni hija na umra. Kwa wale ambao watakaokuwa wamejaliwa kwenda kutekeleza ibada hiyo, wana malipo makubwa mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi at-tawfiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.